Endelea. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tutamsifu Bwana siku zote, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
E Mungu, libariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake unazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki, na kuomba utusikie. E Bwana, tunawasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema.
Tunakuomba utusikie.
Tuwaombee wote waliohuzunika kwa kifo cha huyu dada yetu. E Bwana, watulize wote waliofiwa.
Tunakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Tunakuomba utusikie.
E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita huyu dada yetu, huyu ndugu yetu Fides toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu dada yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Tuendelee kuimba waimbaji. Wimbo.
Mwanzo
Hiyo
Kila wakati, ili mpate kuokoka. Hamjui siku wala saa atakapokuja Mwana wa Mungu. Kila wakati, kila wakati, ili mpate kuokoka. Kila wakati,
Amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake kaburini. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu dada yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako ulianzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe raha, furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana. Roho ya marehemu Fides pate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Tuombe baada ya mapadre, masista walioko tuweke udongo. Alafu MC fuate utaratibu wa kuweka udongo kaburini.
Asante. Tafadhali, hii ni njia ambayo inatumika sasa. Sasa utafuata masista.
Apumzike kwa amani. Apumzike kwa amani.
Apumzike kwa amani. Apumzike kwa amani. Apumzike kwa amani.
Baada niombe pia baada ya masista atafuata mama yake na mpendwa wetu. Niombe mama, baada ya mama pia nyuma ya mama niombe wafuate dada zake.
Na uwezo wa milele.
Niombe wakati dada zake wanatimisha kuweka udongo, watafuata watoto wote. Baada ya watoto nitaomba watafuata wawakilishi wa baba wadogo wakiongozwa na Beda, Elasto, Ade, Evaresti, Godi wakiambatana na wenza wao. Niombe pia baada ya wawakilishi wa baba wadogo tafuata pia mashemeji wakiongozwa na Mrisho. Niombe pia baada ya mashemeji yatafuata mama wakubwa wakiwakilishwa na Mama Vuli. Niombe pia baada ya mama wa niombe pia watoto wa mpendwa wetu wataambatana na wenza wao pia. Waimbaji tunaweza tukaendelea.
Mwanga wa milele uangazie, raha ya milele, mwanga wa milele uangazie.
Hii hapo kwa simu kanichukuliwa sasa urekodi. Wewe una sio kali. Naonyesha live tu.
Niombe tunapoweka udongo, tafadhali mkono wako wa kulia kuna njia tunarudia na hiyo njia, tusirudi na njia ambayo tumeingilia.
Niombe pia baada ya wawakilishi wa wajomba pande zote, nitaomba kwa niaba ya mawifi nimwombe wifi ya Delmasi atawawakilisha mawifi. Asante. Niombe wakati tukiwa tunaendelea kuweka udongo, niombe wale vijana kwa ukimya, tutarudishia udongo upande mwingine kwa utaratibu kwa ajili ya hali ya hewa. Nimwombe mwenyekiti tafadhali, Method atawakilisha.
Fides, uandikwe ishara ya msalaba, ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
Kwa ishara ya msalaba tuokoe. Kuna mataifa wanafanya kazi ya Mungu wetu kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Asante. Baada ya mama, shada itakalofuatia itawekwa na dada zake wote. Dada wa marehemu tafadhali, niombe dada nao wasogee pia.
Apumzike kwa amani.
Lishi wa baba mdogo Gabriel ni muombe Beda atawakilisha, lakini pia atafuatiwa na baba mdogo Peter atawakilishwa na Elasto. Baba mdogo Clemens atawakilishwa na Ad. Kama tumeshachukua shada tutaweka wakati tunasubiri mama aweze kufika. Sisi wenye mashada tunaweza tukaendelea kuweka. Niombe na ndugu yetu mwenye. Baada ya wajomba, shada takalofuata litawekwa na mawifi wote wakiongozwa na Delmasi, taongoza mawifi wote. Baada ya mawifi, shada, baada ya shada hilo, shada takalofuata itawekwa na wawakilishi wa Radio Maria. Wawakilishi wale wa Radio Maria tafadhali niombe na waweze kuja wapewe shada lao. Kikombe ukishaweka shada unatokea njia inayofuata, tusirudie njia hii. Alafu niombe tuongeze hatua tafadhali. Baada ya shada la wawakilishi kutoka Radio Maria, shada takalofuata litakuwa la wawakilishi wa ndugu kutoka Mwanza, ndugu na marafiki kutoka Mwanza wakiongozwa na ndugu yetu Lenana, watuongoza ndugu kutoka Mwanza pamoja na marafiki. Baada ya shada hilo, shada takalofuata itakuwa kwa niaba ya serikali. Tambua uwepo wa mheshimiwa diwani, muombe mheshimiwa diwani ataiwakilisha serikali. Tawaongoza marafiki wote kutoka Mwanza. Baada ya shada hilo, shada takalofuatia litawekwa na marafiki wa familia. Ndugu yetu Benedicta asante. Niombe pia ya Yona Tem pia. Baada ya shada hilo nitaomba watakaofuata watakuwa ni ndugu jamaa marafiki pamoja na majirani wale wenye maua moja moja. Moja moja tunaunga tu mstari pale tunaweka mashada yetu. Lakini mwisho nitaomba shada la mwisho litakuwa ni shada la jumuiya. Niombe wana jumuiya tutasogea na shada letu, yule mtu wa mwisho tutalipamba kaburi na ile shada letu la jumuiya. Nikaribishe kwaya.
Niombe wawakilishi wa Radio Maria tafadhali.
Atukuzwe katika utatu, kwa maana tumaini,
Tumaini letu ni kwa Bwana,
kwa maana
kwa maana ana uwezo wa milele.
Tumaini,
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Niombe tuongeze hatua, tuongeze hatua wapendwa. Niombe wenye mashada tuongeze hatua. Kama uko na ua, hebu nenda kaliweke. Alafu ni waombe wanajumuiya tafadhali, nisogee karibu, shada la jumuiya. Niombe kama shada la jumuiya alipo, niombe kamati ya hija tuwashe mishumaa yetu, tuwashe tu mishumaa. Alafu tunapoweka tusiweke kwenye mashada, tunaweka nje kabisa ya mashada. Niombe wakati tunawasha tusiweke kwanza, tuwapishe wanajumuiya na shada lao, alafu tutaweka mishumaa.
Mazuri ya ulimwengu.
Karibuni kamati ya hija kutoka Mwanza.
Utuombee mama yetu, utuombee mama, utuombee Mama Maria, utuombee mama, Mama, Mama Maria, utuombee mama, Maria Mtakatifu, utuombee mama, mzazi mtakatifu wa Mungu, utuombee mama, Bikira mtakatifu, utuombee mama, mkuu wa mabikira, utuombee mama, mama wa Kristo, utuombee mama, mama wa kanisa, utuombee mama, mama wa neema ya Mungu, utuombee mama, mama mtakatifu sana, utuombee mama, mama mwenye usafi wa moyo, utuombee mama, mama usiye na doa, utuombee mama, mama usiye na dhambi, utuombee mama, mama mpendelevu, utuombee mama, mama mstajabivu, utuombee mama, mama wa shauri jema, utuombee mama, mama wa Muumba, utuombee mama, mama wa Mkombozi, utuombee mama, utuombee mama yetu, utuombee mama, utuombee Mama Maria, utuombee mama, Bikira mwenye utaratibu, utuombee mama, Bikira mwenye heshima, utuombee mama, Bikira mwenye sifa, utuombee mama, Bikira mwenye enzi, utuombee mama, Bikira mwenye huruma, utuombee mama, Bikira mwaminifu, utuombee mama, kioo cha haki, utuombee mama, kikao cha hekima, utuombee mama, sababu ya furaha yetu, utuombee mama, chombo cha neema, utuombee mama, chombo bora cha ibada, utuombee mama, waridi lenye fumbo, utuombee mama, mnara wa Daudi, utuombee mama, mnara wa pembe, utuombee mama, nyumba ya dhahabu, utuombee mama, sanduku la agano, utuombee mama, mlango wa mbinguni, utuombee mama, nyota ya asubuhi, utuombee mama, afya ya wagonjwa, utuombee mama, makimbilio ya wakosefu, utuombee mama, mfariji wa wenye uchungu, utuombee mama, msaada wa Wakristo, utuombee mama, malkia wa malaika, utuombee mama, malkia wa mababu, utuombee mama, malkia wa manabii.
Asante. Basi wakati tunaweka, naomba nikukaribishe Baba Padri.
Uwakumbuke marehemu wote. E Maria, uwakumbuke marehemu wote. Toharani wanateswa sana, teso kubwa linawaumiza.
Asante, niombe dada zake na mpendwa wetu, dada niwalete, niwakaribishe dada, tunatakiwa tuje hapa. Dada zake na marehemu, tafadhali karibuni.
E Maria, uwakumbuke marehemu wote. E Maria, uwakumbuke.
Mwacheni mama tu. Nyinyi dada zake mje, dada zake na ndugu zake. Fides alikuwa sister, alikuwa nani huko Mwanza? Umetuletea mambo mapya eti watu wa Kilema, mbona mjibu? Mnashangaa eh? Hebu shangaeni tena, hebu nione mnavyoshangaa. Sasa nini alama vya kuishi vizuri? Kumbe alikuwa misionari huko Mwanza, sasa tukujua. Mlimuona Fides kama msichana wa kawaida, kumbe alikuwa misionari. Angalia jinsi alivyoagwa na umati mkubwa. Nizamu ya hawa, alikuwa anafanya kazi ya Mama Maria, tunajua dada mpendwa, na tunashukuru sana kwa jinsi mlivyomtunza na jinsi mlivyoishi pamoja naye na mkatumia vipaji vyake alivyokuwa navyo. Sasa nizamu ya kina dada zake bado mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamalizia, semeni sala yenu basi. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kabla hatujatoa baraka mapadi tulioko mahali hapa, bila shaka kaka yake ana jambo la kusema.
Mapadi wenzangu wote, mama mzazi, dada zangu, mashemeji, wapwa wangu, watoto wa marehemu ndugu wangu, mashemeji, waombolezaji wote mliotukimbilia, marafiki na hata wale ambao ni mara ya kwanza kufika hapa, na kwa namna pekee wapendwa na waheshimiwa masista wote ambao wameunganika nasi, wageni kutoka sehemu mbalimbali, napenda nitoe neno la shukrani zinazotoka moyoni mwangu kwa niaba ya familia ya mama yetu mpendwa, Mama Suzana, ambaye kweli huyu ambaye tumemzika amekuwa karibu sana naye, amemtunza, amempenda mama yake na mama yake akampenda. Kumbe dada zake wote wamejifunza mfano huo mwema kutoka kwa Fides, na walivyosimama hapa wanatuwatangazia kwamba wataendelea kumtunza mama katika umri wake, aendelee kuwa na furaha siku zote, na namuona siku ya leo ana furaha vile vile, aendelee kuwa na furaha na amani, na daima akitambua kwamba Fides ametangulia, aende akamuombee kwa Mama Maria kusudi yeye kama bibi, tena bibi ambaye ana vitukuu, aweze kuwalea vitukuu wake, wajukuu na watoto. Bado wote tunahitaji malezi yake. Nikiomba wote Tuendelee kumwombea Fides, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema huko mbinguni, na Fides ambaye ametangulia amekwenda kuungana na baba na mdogo wangu Rafaeli na dada mwingine Praxeda, basi waendelee kutuombea sote tuliopo hapa, sio tu familia hapa nyumbani, bali wote, kusudi Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kuwa Wakristo hodari, Wakristo waaminifu, Wakristo watakatifu. Roho ya marehemu Fides Maria Sia yako ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Na kumwomba, maana alipozaliwa mimi nilikuwa na akili, nilikuwa niko seminari kubwa, baba aliamua kumuita Sia yako, maanake ni furaha yangu, na siku zote sisi na wote tuliko hapa tunapomkumbuka awe ni furaha yetu.
Asante Baba Padre Monsinyo. Fides ametuachia kitabu cha kusoma kila siku, na si hakukiandika hapa Kimaroroni tu, ameandika tangu kule Mwanza, Mabatini pale alikuwa naishi Mabatini pale wapi? Pale Lumala. Na kitabu hiki kitasomwa mara nyingi na wale ambao tumeshuhudia siku hii tunamwaga roho ya marehemu Fides na roho za marehemu wote, Baba Daniel, Rafael na Praxeda, ipate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Rafael hapa. Tukiwa tunaaga kutoka hapa, tunaomba Padre ananiomba mapadre tusogee hapa tubariki watu wote waliofika hapa pamoja na chochote kilichoandaliwa kwa ajili ya kumwaga huyu dada yetu, ndugu kutoka Mwanza na popote kutoka Dar es Salaam, Arusha. Basi mtusamee kwa muda huu ulioenda sana, lakini tumepata baraka. Na baraka ile wakati tunapoagana hapa, Mungu amesema tulia kidogo, watu waweze kuagana kwa amani. Baba yetu Baba Mungu, upende kunyosha mkono wako baraka juu ya watu wako waliokusanyika hapa siku ya leo kwa ajili ya kumwaga Fides. Naomba wabariki wote wanaosafiri kurudi majumbani, wale watakaosafiri kesho na wote watakaosafiri kutoka kwenye tukio hili, wasafirishe kwa amani. Nasi tuliobaki hapa tubaki katika amani, tukaendelea kusoma hichi kitabu ambacho Fides ametuachia sisi. Fides alikuwa mkimya, lakini ameandika kitabu ambacho kitasomwa na wengi ambao wamekuwa karibu naye. Upende kubariki mapadri walioandaliwa, nasi wenyewe tuendelee kushiriki baraka zako na neema zako, tukutukuze sasa na hata milele. Mapadri wote naomba mnyoshe mkono mbariki. Baraka ya Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukieni na kukaa nanyi daima. Msafiri kwa amani na tuendelee katika amani ya Kristo.